Katika nia ya kukuhabarisha, katika malengo ya kukufanya uwe unajua kila kinachoendelea katika ulimwengu, tumeamua kila tunapopata muda tukuletee yanayojiri kila siku. Lakini kuna kitu nataka nikwambie kabla ya kuanza, kwamba jambo utakalokwenda kuliona litakufanya utoke sehemu ulipo na upige hatua ya kimaisha. Kwa sababu kama unadhani watu wote wanaokuchekelea wanakupenda, kama unadhani watu wote ambao wanaosema maneno ya kuonyesha wanakupenda kwamba kweli wanakupenda, kwa upande wangu mimi bado nakosea, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanakuonyesha kwamba wako pamoja na wewe, lakini moyoni wanatafuta nafasi kidogo ili wakumalize. Kwa hiyo usizani yeyote ambaye anajikaribisha kwako, ambaye anajiweka karibu na wewe kwamba yuko pamoja na wewe. Kuna wengine wanataka wapate nafasi ili waweze kukumaliza kabisa. Basi leo tunazungumzia habari ya kijana wa Kiafrika ambaye ameshangaza ulimwengu, ambaye ameshangaza hata watu waliosoma, watu wenye akili duniani. Kuna taarifa ambazo zimetufikia kwamba ni za kuhuzunisha, ni za masikitiko. Kijana huyo ni kijana ambaye amezaliwa nchini Zimbabwe, kwa jina anaitwa Maxwell Chikumbutso. Hilo ndo jina lake la kuzaliwa. Kijana huyu ni shujaa, naweza nikasema ni shujaa. Kijana huyu amekuwa na akili au alikuwa na akili ya kushangaza watu wengi. Si akili ya kupewa na mtu, lakini ni akili ya asili ambayo amezaliwa nayo. Kwa sababu watu wengi wanadhani kuna watu fulani ndo wanatakiwa wawe na akili, lakini wengine ukiambiwa kwamba ni fulani kafanya, unadharau, kwa sababu kuna kitu umejengewa katika akili yako tangu zamani, tangu enzi za mababu. Kuna tamaduni fulani ambayo imejengwa ndani ya akili, hususan wa Afrika. Tunaamini kabisa kwamba Mwafrika hawezi kufanya kitu ambacho kinaweza kushangaza dunia. Watu wengi wanaamini kwamba Mwafrika hawezi kutengeneza jambo ambalo mzungu akiliona na yeye anachanganyikiwa. Lakini hivyo vitu vinawezekana, kwa sababu huyu kijana ni shujaa, naweza nikamuita hivyo. Ni shujaa na tena ni genius. Ni mtu ambaye amepewa akili ambayo si ya kawaida. Hakwenda shule, hakusoma madigrii, awe na PhD sijui ngapi ili aweze kufanya mambo haya. Lakini yote haya ni kwa sababu ni kitu ambacho alipewa, kitu cha asili, ni akili ambayo alizaliwa nayo imemfanya ajulikane katika ulimwengu. Aligundua ama kuanzisha kampuni inayoitwa Self Technology miaka 10 iliyopita. Kijana anaitwa Maxwell Chikumbutso. Huyu kijana tunayemwongelea ni Mwafrika ambaye amefanya mambo ya ajabu, ambaye ameshangaza wazungu, ameshangaza watu wengi katika ulimwengu huu. Jambo la kwanza, alitengeneza gari. Hiyo gari ilikuwa ya mfumo wa umeme ambayo haihitaji gesi, yani nikimaanisha mafuta ya gari. Gari lake alikuhitaji kutumia mafuta ama umeme. Jambo la kushangaza. Ina maana gari hilo kama ni kuchajiwa, inachajiwa mara moja basi, na gari linatembea siku zote za maisha. Ni kitu ambacho wewe unaweza ukajiuliza, kumbe Afrika tunaweza, kumbe Afrika kuna uwezo. Kijana ametengeneza gari na gari limeonekana. Jambo la pili, Kijana anaitwa Maxwell Chikumbutso alitengeneza pia ndege ndogo, helicopter, ambayo ina uwezo wa kutumia aina ya mafuta 5 au 6. Sijui kama unanielewa vizuri. Alitengeneza ndege ndogo aina ya helicopter ambayo ina uwezo wa kutumia mafuta, ina maana gas, aina 5 mpaka 6. Ni kitu kinachoshangaza katika ulimwengu wa uvumbuzi wa vitu ambavyo hata wale waliomtangulia wazungu wanaona huyu kijana sijui anatumia akili gani. Ni akili ambayo ni Mungu amemuumba nayo na ametaka kuonyesha watu ulimwenguni kwamba yule ambaye amepewa kitu anaweza akakifanya, haijalishi yupo katika bara gani. Kwa sababu vipaji sio tu kwa wazungu, vipaji vipo sehemu zote, iwe Afrika, iwe Ulaya, iwe Marekani, popote pale vipaji vinaweza kupatikana. Kinachokosekana tu kwa bara zingine ni kipaji kinapopatikana akitengenezewe miundombinu ili kiweze kuleta faida, ili kiweze kuzaa vipaji vingine. Hiyo ndo shida. Lakini kwa wenzetu wakiona kipaji wanakifuatilia na wanakiongezea kitu ili kiweze kuleta faida katika jamii. Kijana anaitwa Maxwell Chikumbutso alitengeneza pia TV yenye mfumo wa kujitegemea. TV inaitwa Self Power TV ambayo haihitaji kuchomekwa kwenye switch ili iweze kuwaka. Fikiria jambo kama hilo ndugu yangu. Ametengeneza TV ambayo haihitaji kuchomeka kwenye switch ili iweze kuwaka. Ina maana TV imewekewa mfumo wa kwamba unaweza ukaiweka mahali popote, ukiwa shambani, ukiwa barabarani, ukiwa kwenye gari lako, unaweza ukawa na TV yako ukawasha bila kuchomeka kwenye switch ya umeme. Akili aina gani? Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya mambo yote haya, kijana, kama unavyojua, watu wenye nguvu unavyowajua, wakalifikiria jambo hili. Wamarekani wakaenda wakampeleka nyumbani kwao, wakamnunulia nyumba nzuri, wakamweka katika mazingira salama, state ya California. Akakaa huko. Baada ya muda akajikuta yuko hospitali, amelazwa, madai kwamba amewekewa sumu. Nani aliyemwekea sumu? Mimi na wewe hatujui. Kwa nini walimwekea sumu? Tutajua hapa chini. Kwa sababu kumbuka, kuna Marekani mmoja ambaye alivumbua gari la kutumia maji. Marekani huyo, ngoja niangalie. Marekani huyo aliitwa kwa jina la Stanley Allen Meyer. Katika mwaka wa 1940 mpaka mwaka 1998. Marekani huyu alitengeneza gari, alipata idea, alivumbua gari la kutumia maji. Lakini baada ya kutafuta hati miliki ya kwamba yeye ndo amevumbua kwamba kama kuna yeyote ambaye angetaka kutengeneza gari ambalo linatumia maji, anatakiwa asaini mkataba, anatakiwa awe ameruhusiwa na mvumbuzi ili na yeye awe anapata kipato kidogo kwa idea aliyopata kwa kuvumbua gari ambayo inatumia mfumo wa maji. Lakini watu waliosoma, watu wenye uwezo wa ulimwengu wakamwambia ameenda kinyume na sheria za physics. Ina maana ameenda kinyume na sheria za uvumbuzi wa vitu fulani fulani. Kwamba katika akili ya mtu timamu anaweza akajiuliza kwa nini walikataa yeye asitumie au asiendelee kwa utengenezaji wa magari ambayo yanatumia mfumo wa maji. Kwa sababu unajua Wale wanaouza mafuta ya gari, wanaouza gesi, nafikiri leo wasingepata soko, kwa sababu yeye angefunga soko nzima, kila mtu angehitaji kununua gari ambalo linatumia maji. Ndivyo yaliyomtokea kijana wetu kutoka Afrika. Baada ya kupewa vitisho vingi, baada ya kutishiwa tishiwa vifo, kijana akakimbia akarudi nyumbani. Hivyo alikuwa tayari anaumwa sana. Lakini kipindi alipokuwa yupo Marekani akajaribu kuomba naye hati miliki ya uvumbuzi wa mambo aliyoyafanya. Lakini pia na yeye walimwambia kama walivyomwambia huyu Marekani kwamba ameenda kinyume na sheria za physics, kwamba huwezi kutengeneza TV ambayo haitumii mfumo wowote ule. Utafanya kampuni zingine zifunge, kampuni za umeme zitafunga, kwa sababu kila mtu atahitaji kwenda kununua TV ambayo haitumii umeme. Kwa hiyo wewe unaenda kinyume kabisa na sheria za uvumbuzi. Jiulize swali, hivi kwa nini mtu akiwa na idea, mtu akiwa na ujuzi, amepewa akili na Mungu, kwa nini afikirie kwamba akienda kwa wazungu ndio anaweza kuendelea? Kwa sababu ukijiuliza swali kwamba akili aliyokuwa nayo aliipata hakwenda shule, hakusomeshwa na mtu yeyote, lakini ni kipaji ambacho alipewa na Mungu na kikafanya mambo hayo. Alitengeneza ndege aina ya helikopta ambayo ilitumia aina ya mafuta 5 mpaka 6. Akatengeneza gari ambayo ilikuwa haihitaji kutumia mafuta, ina maana gesi au umeme. Akatengeneza TV ambayo inajitegemea, inaitwa Self Power TV. Huyu kijana hakusoma, na idea hizi alianza kuzipata akiwa na miaka 14 akiwa nchini kwao Zimbabwe. Naomba mawazo yako, naomba kile unachofikiria kwa ajili ya mwingine ambaye anaweza akapatikana kesho akiwa na ujuzi kama wa huyu kijana aitwaye kwa jina la Maxwell Chikumbutso, au anaweza akawa na ziada ya ujuzi, afanye nini ili yasije akamtokea kama Maxwell. Bahati mbaya kijana amefariki, yasitokee tena kwa mwingine ambaye atatokea nchi yoyote ambaye anaamini kwamba akiwa na kipaji anahitaji aende kwa wazungu ili waweze kumuongezea kipaji. Badala yake wanachomlipa ni pesa ambayo ni ya kifo, ni pesa ya kifo. Naomba mchango wako wa mawazo.